Kwa majina yangu mimi naitwa Rose Kemunto. Kwanza mimi ni mjane. Nikiwa mjane nilipigiwa simu nikaambiwa kuna pesa ambayo imeletwa ya wajane kuinua wajane ambao ni wachanga sana wasaidie watoto wao. Nikaambiwa mko na certificate, nikasema tuko na certificate, hiyo certificate hata tuko na merry-go-round yenye tunajisaidia nayo. Nikaambiwa nikuje na wamama wangu wote. Hao wamama wangu wote ni wakongwe sana, nilikuja nao jana hapa. Mvua ilitunyeshea Bwana Kindiki, hata I'm very sure uliniona nikidansi huko na Riverera. Tulidansi hapo. Sasa kazi yangu nilikuja kudansi, nikaacha watoto wangu huko. Nimelala kwa mtaro. Kazi yangu ni kudansi. Pesa niliona pesa kwa macho. Aki Bwana Ruto, nilikuwekea kura, si ungetuwekea hata cheki bana, badala ya kuleta cash. Hii cash hata niliona pesa kwa kikapu imejaa. Ome! Mimi saa hii nimepewa 2,000. Niko na wamama 20, 2,000 nimeshindwa niwape 10 10, sababu niko na wamama wajane 20 yawa haki haki.
Unajua iko fitina mingi, wacha niwaambie, shetani ashindwe, shetani ashindwe mfululizo. Yaani
Kwa majina ni Sara Gacheba, msimamizi wa kikundi cha Tumaini Widows and Widowers Group, Self Help Group. Nilikuja hapa, tulikuja jana tukakaa huko kwa shule, tukaambiwa tukuje leo. Tukaonelea wewe tuende shule kwanza, yaani kanisa kwanza tuabudu. Tuabudu kwanza ndio turudi. Kurudi tumeambiwa kikundi yetu imeitwa tu kwa tukasema tuende kuabudu kwanza ndio tukuje kuchukua pesa. Kwenda huku nikapewa 2,000. 2,000 ndio hii, sijui nipatie nani? Sijui nipatie nani, sijui nipatie nani, niache nani, na kikundi ni watu 31. Widows and widowers. Sasa sijui nifanye nini. Hizi nimepewa 2,000, kikundi watu 31. Sasa nitaenda kufanya nini? Watafikia nimechukua pesa yao, watakuja kwangu, sijui niseme, sijui nitawaambia nini.
Unajua iko fitina mingi, wacha niwaambie, shetani ashindwe, shetani ashindwe mfululizo. Yaani
Nashangaa.
Naitwa Hilary Ogeche. Mimi ni mwenyekiti wa kikundi yetu ya vijana inaitwa Mtakasi Youth Group. Tulipigiwa simu tukaambiwa Mheshimiwa Kithure Kindiki anakuja hapa kaunti yetu kusaidia grupu mbalimbali. Tukaanza kujiandikisha last week. Mpaka Thursday wakaambiwa wamemaliza kuandikisha. Jana Mheshimiwa Kindiki alikuja hapa na Steve Mogaka, walichanga pesa zaidi ya milioni 10. Sasa tuliambiwa tunapewa pesa kama vikundi tujiendeleze na kujiinua. Sasa kufikia sasa tumepata 2,000 kwa kikundi. Mimi kama mwenyekiti wa kikundi niko na wanachama 30. Sasa nimepewa 2,000. Sasa nitagawa aje? Sasa naomba Mheshimiwa Kindiki tafadhali na serikali ya Ruto itusaidie na ingilie ndani tuone itusaidia aje.
Unajua iko fitina mingi, wacha niwaambie, shetani ashindwe, shetani ashindwe mfululizo. Yaani
Pamela Nyaboke Orora kutoka Kesore Buying Center. Kikundi yangu kinaitwa Masigwa Self Help Group. Tunakuja hapa jana, tunakaa, tunaenda nyumbani usiku. Sasa mnatuambia tukuje hapa kufanya nini? Wewe wa mama. Mnatuambia mnatupatia pesa. Sasa tunasikia hata mnapatia wengine shilingi 200. Hiyo 200 na kikundi yetu ni watu 30. Wanatoa 200 zinafanya nini sasa? Steve Mogaka, we iko naenda wapi jameni? Tunaenda tunafanya namna gani kama vikundi?
Majina anaitwa Douglas Onyancha. Mimi ni mwanachama wa chama inaitwa Borabu Township Nduthi Group, ambapo tulikuja hapa tangu jana tupewe pesa na mheshimiwa Vice President Bwana Kindiki. Tumekuja hapa jana, tulinyeshewa kwamba kuna pesa watu walikuwa wanapewa, hakuna pesa. Tukaambiwa tuamkie leo hapa kwa ofisi ya CDF Nyamira, bado pesa hii hatujaona. Sasa ndio tunauliza hizi pesa ambapo watu walipewa tupewe, Zimeenda wapi? Hii ni kuharibia jina Mheshimiwa Rais, ambapo yeye anajua pesa zimepewa wananchi wafaidike, wafanye biashara, lakini pesa hazijafika. So tunasema hivi, ikiwa namna hii mtu ukitumwa kitu haufikishi, hii ni kupotesha heshima. Certificate tulileta tangu jana juzi, iko kwa ofisi, tuliambiwa tukulete mafotokopi, ziko kwa ofisi, watu wametoka nyuma, venye unajuana unapewa certificate. Sisi tulikuja tangu juzi, certificate zetu ziko kwa ofisi. Certificate yangu ndio hii, hata ukiangalia sio ati ni certificate tu, na ni origin imekuja leo, wamekuja wanatuambia tu wanataka origin, tumekuja nayo bado tumefukuzwa, hawataki tutoe pesa, yani wameenda na pesa. Hii ni kuharibia hata mheshimiwa wetu Bwana Steve Mogaka kura hapa. Hatuwezi kubali namna hiyo. Mtu ukipewa pesa, pesa sio ya mama ya mtu.
Kwa majina ni Wilfred Moeche, kikundi changu ni Ebate Self Help Group kutoka West Mugirango. Sasa tuliambiwa tulete ma certificate hapa tangu Tuesday, tuko hapa tuna register, tukaregister, inapigwa picha inaenda kwa mheshimiwa huko juu. Sasa kitu imetushangaza tangu jana ni ile mpango hii CDF iko naye. Unaleta certificate ikienda juu ikileta pesa, alafu unaanza kuambiwa ati huku register. Na wakati tulikuwa tuna register hiyo zilikuwa zinashikwa tu na inapigwa picha inaenda ukiangalia. Sasa tunashindwa hii pesa ilichangwa karibu milioni 11 imeenda wapi? Uko na kikundi watu 60 alafu unapewa shilingi 2,000. Kwani kila mtu anapata shilingi tano tano, na mtu ametoka kutoka Keroka mpaka hapa Nyamira, hii shilingi 5 ndiyo ataenda na fare. Enyewe mimi nauliza, na nimesikia ati mnataka kuleta president hapa. Kama deputy amekuja amechanga pesa zimepotelea kwa CDF office. Sasa hii president akileta naye itaenda wapi? Si afadhali aache badala ya kujiharibia China.
Tukakuwa na matumaini ya kupata pesa nzuri, alafu tuende kujiendeleza na maisha yetu, kitu tunaitwa economic empowerment. Lakini sasa wakati mchango uliisha, tuligawiwa pesa usiku, wengine walemavu wengine wakakanyagwa, viboko vyetu vya kutembea nayo vikavunjika, watu wengine wakamalizia kwenda hospitali. Lakini pesa tulipewa, kama mimi nilipewa 25,000 kwa watu 21. Niligawa hiyo pesa, wengine wakapata 1000, wengine kama namba ilikuwa inaendelea kwenda juu, wengine wakapata 500, wa mwisho alipata 500.
Sisi kama walemavu watu 18 tulipokea 20,000 tulipewa kama transport. Sasa tunaona kama haziwezi kutusaidia, maana tulipotumia kama transport hiyo hatungeweza kujiinua naye. Sasa hiyo tunahitaji kama kulipaki zingine atutumie kwa simu, maana tulipeana namba za simu na namba za certificate ya group. Sasa angetutumia hizo ili tuweze kujiendelesha, maana tulipewa hizo pesa, hata tulipewa jioni kabisa usiku. Wakati huo watu walianza kufurutana, kufurutana, kunyang'anyana. Wakati walituambia ni transport, sisi tukaona ni transport, tukakuja nyumbani. Sasa tukafikiri pengine zingine zilibaki, maana hawakutuambia ni pesa ngapi ilikuwa, namba ya pesa ni ngapi, hesabu ya pesa ni ngapi, hatungejua. Na pia hatukujua walemavu ni kiasi gani, ni vikundi vyao ni wangapi, grupu zao. Sasa hizo ndio tungeweza kujua Mheshimiwa Steve Mogaka kama angepata nafasi atuangalie, atujulishe hizo pesa vile kama zilibaki, kama hazikubaki basi.
Unajua iko fitina mingi, wacha niwaambie, shetani ashindwe, shetani ashindwe mfululizo. Yaani